Shida.
Ningekuwa na kitu ningekununulia soda kubwa haswa, au mnasemaje Waislamu?
Haina, wewe endelea.
Si hiyo maneno ya kweli.
Sawa.
Yesu si Mungu. Jambo la pili, umesema Mariamu kazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kuingiliwa na Yusufu. Ni kweli? Kwani utarajia nataka kupinga?
Ehe.
Jambo la tatu umesema yeye amekuja kuwafikisha watu wa Mungu, kumpelekea nani? Mungu. Ndio njia ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu.
Sawa.
Ni sawa?
Ehe.
Sasa hii njia ya kwenda kwa Mungu aliyotufunza Bwana Yesu, ambayo wewe unaifuata, ndio iliyokuwa swali yangu.
Ehe.
Histori nyingi umepiga tu. Hiyo njia ambayo Yesu alitufunza, ambayo ndio njia ya haki unayoifuata wewe Mkristo, ambayo nanifanya mimi Muislamu niwe nimepotea, ndio ilikuwa swali yangu. Sasa tuonyeshe huyu Yesu aliyezaliwa kimiujiza kwa Mariamu bila kuingiliwa na Yusufu, huyu Yesu ambaye si Mungu, huyu Yesu ambaye anakuongoza wewe, alikuongoza njia ya kufika kwa Mungu ni ipi?
Maandiko yamesema
Haijasema, wewe ndio unasema.
Biblia imeandikwa, sawa.
Imeandikwa wapi?
Yesu vile alizaliwa, the aim ya kuzaliwa na malaika alimwambia utazaa mtoto, jina lake utamwita Yesu.
Asante.
Maana yake ni nini? Atakayeokoa watu na dhambi zao. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kuna Yesu Kristo ambaye alikuja ili dhambi zangu nikaweze kuokolewa kutoka dhambi zangu.
Asante.
Na sasa ngoja nimalizie.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ehe.
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu alipokuja amekuja ili akuokoe dhambi, sawa?
Ehe.
Ndio kweli au si kweli?
Endelea.
Nakuuliza kwanza, ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Mpe maiki. Bwana Yesu, kuna mtu hapa Likoni anasema ulikuja umuokoe dhambi. Sisi Waislamu tunauliza kweli au si kweli? 8:23 Yohana, anzia 21.
8
21 Yohana.
21 Yohana inasema inasema basi akawaambia tena,
Ehe. Yesu akawaambia tena.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu,
Ehe. Ehe. Nanyi mtakufa,
katika dhambi yenu, katika dhambi yenu.
nanyi mtakufa. Swali, dhambi gani Yesu alikuja kuondoa kwa mujibu wako, na ni dhambi gani Yesu mwenyewe anasema mtakufa ndani yake?
Asante. Unafaa ufahamu kwamba dhambi ya mwana ni ya mwana na ya baba ni ya baba. Sawa bwana?
Na yako ni yako.
Unapofundisha
Taratibu, taratibu, ngoja ngoja.
dhambi yangu, wajua unapofundisha mtoto, kazi yako umemaliza.
Yako ni yako au ni ya Yesu?
Yeye afuate ile njia umemfundisha, aiache ama umpeleke kwa masomo asome, asome. Kazi yako umemaliza. Bora ushamfundisha njia.
Umemaliza njia.
Yesu alitufundisha njia ya wokovu, sawa?
Asante. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Alafu
Yesu aliwafunza njia ya nini?
ya wokovu.
Wapi?
Tulia basi. Soma Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa kwanza,
Na hii maandiko ingekuwepo ningewacha uchungaji kweli. Wewe unafikiri nabahatisha ndugu yangu?
Timotheo
Yesu ndio kanifunza kuwa Muislamu, sibahatishi. Waislamu takbir.
anasema 2:4, tumsomee.
Haya.
Timoth wa kwanza 2:4 anasema hivi, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja
Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Na mpatanishi. Nani? Hai.
Umesikia hiyo?
Nimesikia. Na ndio maana mimi ni Muislamu.
Sawa.
Ngoja kidogo. Waislamu wangapi mnaamini Yesu mwanadamu? Mkono juu. Weka chini. Wakristo wangapi mnaamini Yesu Mungu mwana wa Mungu? Angalia, aliyofundisha hiyo nani?
Asante sana.
Hiyo maandiko yetu, leta yenu. Hiyo ni yetu na iko kwa Biblia.
Kwa hiyo naamini Biblia.
Kwani ningeweka hapo kama siamini?
Wewe ni Mkristo sawa, tukubaliane.
Nilikuwa Mkristo.
Hata leo.
Hata leo.
Niruhusu alafu tuendelee, sawa?
Maana ya Mkristo nini?
Wewe ni Mkristo hata leo. Na kwa hivyo kama si Mkristo, sawa, kama si Mkristo, nataka uchukue Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, unionyeshe nabii Ambaye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sawa, hiyo ni moja.
Ehe.
Tena unionyesha nabii ambaye alitabiriwa kwamba atakuja kuokoa watu kutoka dhambi zao, sawa.
Eh. Eh. Ehe.
Tena unionyesha nabii ambaye mpaka hata leo kama vile ulisema jana ameketi katika mkono wa kiume wa Mungu.
Ehe. Alafu
Ukinionyesha hao, mimi nitasilimu.
kuanzia katika Qur'ani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nionyeshe tu mmoja ama wawili.
Ngoja kidogo. Kitu ya kwanza, swali ya kwanza hiyo na kujibu wholesale tena kwa sekundi moja, TKO. Unaponiuliza ni kuonyeshe mtu mmoja aliyezaliwa kwa uwezo wa Mungu, hata wewe na sio nabii.
Ehe.
Ile shughuli Abrahamu na Sara walifanya kwa miaka 100, sio hiyo ndio inaleta watoto. Huyo nafikiri ati niyo shughuli inaleta watoto.
Umesema
Ngoja kidogo na kuonyesha. Mungu kuumba wanadamu kaumba kwa njia nne. Adamu hana baba, hana mama. Kweli au si kweli? Ona mshangaa tu Yesu kuwa na mama bila baba. Hawa ako na baba hana mama. Kweli au si kweli? Yesu ako na mama hana baba. Kweli au si kweli? Mimi na wewe kuna watu walienda Kasarani tukapatikana. Yote maumbile ya Mungu, lakini haifanyi yoyote kuwa Mungu mwingine si Mungu, au mwingine kuwa hivi mwingine si hivi. Maandiko ya Biblia yako wazi, Yesu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na kisha ukaleta mwenyewe kauli ukasema, unajua mimi wasitoki katika mada huko ulikuwa unanitoa, mimi bado niko pale pale, kwamba Yesu amekuja kutuonyesha njia ya kuenda kwa Mungu. Hizi zingine unazoleta tutaingia tu, au mnasemaje wasikilizaji?
wajua sema tutaingia, ni twende step by step. Uniambie kwamba nabii mwingine yoyote, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tofauti na mitume wala manabii wale wengine.
Sasa
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafuata Yesu Kristo kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa tofauti, na ukifuata njia zake vile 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 maandiko anasema hakukuwa kulikuwa kwa ajabu. Alizaliwa na roho, na kilicho cha roho ni roho, na kilicho cha mwili ni mwili. Ni mwili.
asante msomaji, hebu nimpatie mwingine Melkizedeki.
Naam,
Tuende kwa Melkizedeki. Unajua Waibrania, unajua jamaa mimi namshangaa.
Waebrania,
Lakini nakupa mfano alafu turudi katika mada. Kama mada imeikataa uende kwa swali lingine tujue hii imeshindikana, au kama kuna Mkristo yoyote. Kwa hiyo ndio iliyokuwa hoja. Hoja ilikuwa ndogo tu. Kama kuna andiko wa Kristo wanaenda peponi au ndio njia ya kuenda mbinguni. Mpaka saa hizi Waislamu mmesikia? Akasema, oh, Waislamu kwani nyinyi yenu iko wapi? Nikatoa 3:19 Qur'ani. Njia ya dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Uislamu. Sasa huku kote tunazunguka tunatafuta kama Ukristo dini ya kwenda kwa Mungu. Sasa sijui ndugu yangu mbona unatuzungusha, lakini hata kama umeuliza nakupa mfano.
tutampa mfano Waebrania 7:1 inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Kuhani wa Mungu. Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Eh. Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Aha. Ni mfalme wa haki. Aha. Kisha ni mfalme wa Salemu.
Maana yake mfalme wa amani.
Aha. Eh. Endelea.
Hana baba,
Huyu hana baba.
hana mama,
Wacha Yesu yuko na Mariamu. Huyu hana,
hana mama, hana wazazi.
mpe maiki. Huyu nimekupa hana wazazi. Ule wako ako na mama.
Sawa, nimekwambia, nimekuuliza swali, hukunijibu.
Asema shida yako ngoja, ngoja. Ngoja kidogo.
Nimekuuliza swali na hukunijibu.
Umeniuliza swali rahisi tu na watu wote hapa, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ya kwanza ilikuwa gani? Ya kwanza ilikuwa gani?
Ngoja kidogo.
Ndio.
Umeniuliza nani mwingine alizaliwa kama Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
Ehe. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Yesu. Nabii wala mtume katika Qur'ani ama kwa Biblia. Ukinyonyesha mmoja nitasilimu leo ndugu yangu.
kwa Qur'ani au kwa Biblia. Sasa Yesu, sikiza.
Kote kote. Wacha Yesu.
Ngoja ngoja kidogo.
Ehe.
Yesu ana mama.
Ana mama Mariamu.
Sasa huyu mwenye hana wazazi alizaliwaje?
Roho Mtakatifu alikuwa ni nani?
Na sasa si ndio hayo?
Roho Mtakatifu.
Wameniuliza mwingine kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu alikuwa ni nani?
Ah, wewe acha hizo.
Leta andiko Kristo dini ya Mungu, tuachane na mada mrefu.
Tuende step by step. Maana umesema dini ya Kikristo tuko wrong.
Mpe maiki.
Amesema tuko wrong. Amesema tuko wrong wa Kristo, si kweli? Sasa tunataka tufuate kama dini yetu kama Kristo tuko wrong.
Mpe maiki.
Nimekwambia vizuri mpaka leo inaonyesha nabii hapa pwani ambaye mpaka hata leo kama vile tulisoma ameketi mkono wa kuume wa nani?
Ukristo dini, Ukristo dini, kazi hapo. Ukristo dini, mkazi hapo hapo.
Wa Mungu. Ukinionyesha nitasilimu.
Mpe maiki. Mohamed Said, unajua mimi nikiona unataka kusumbua sumbua tu kupoteza time, na nilikuwa huko na kupigaga msumari moja kwa moja 15 15 wa Korintho
Naam.
Wakorintho wa kwanza.
wa kwanza.
Basi kwisha.
Sikusema mimi.
Hii ataelewa tu.
Wewe niambia ati nimesema Wakristo wamepotea. Mmepotea, mpende msipende. Biblia ndio imesema, na kama unapinga kuja umsaidie.
Inasema
30 minutes mzima, andiko moja, Ukristo ndio njia kwenda kwa Mungu. Unaniuliza nani alizaliwa kwa Roho, nani alifanya nini? Nipatie mfano wa mtume. Hiyo ndio mnahubiriana kanisani, tuwapeleka mbinguni.
alafu
Unajua ya kwamba sisi tunaenda mbinguni kwa sababu katika Qur'ani hakuna nabii mwingine alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Hakuna nabii mwingine. Hivyo ndio wanahubiri kanisani.
maana alipita katikati yao.
Wakamfanya watermelon. Soma andiko.
Inasema
Ndugu yangu, mbona unakimbia?
mwalimu,
Amelewa yule sana.
nianze 15
Anzia 15.
nishuke. Inasema Wakorintho wa kwanza
Au tuwahurumie. Niende tu hapo 18 moja kwa moja.
18 sababu ya muda.
Kwa ajili ya muda nimhurumie.
Inasema kwa wale wanaoandika Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi: na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Pinga hiyo, mpe.
Asante. Soma hapo chini.
Ndio anajisika.
Kama katika maisha haya tu tunamtumaini Kristo,
Ai ai.
sisi tu masikini kuliko watu wote.
Yaani bila kuhurumia wewe unakazana tuendelee.
Ni sawa, haina shida. Wewe ngoja nikwambie kitu moja ndugu yangu.
Waislamu, hebu ngoja kidogo. Waislamu takbir.
Allahu sio kupiga makofi.
Waislamu ukifurahi, hii tabia makofi ni yao, tuwawachie. Yetu ni takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hiyo makofi ni ya huko. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hivyo hivyo tunauende peponi. Andiko umekosa.
Sawa.
Wapi andiko? Mara ya mwisho au niite mwalimu mwingine. Kwa hiyo inaonekana ndugu yangu ngumu.
Soma Yohana 44. Soma Yohana 44.
Yohana 44 hakuna.
Haifiki Yohana 44. Oh, 12 40. Oh, hiyo ipo, lakini 44 hakuna.
Unajua utaandika andiko mpya.
12:44 nasema tumsomee Yohana.
Ameandikiwa na mwalimu. Ameandikiwa na mwalimu karatasi.
Kitabu ni cha Yohana 12:44.
Alafu huyo mwalimu alikuandikia hicho karatasi, alikuwa anajua hiyo meza moto. Ungemwambia aje mwenyewe. Mimi naona kuna karatasi hapo. Hapa Mwenyezi Mungu anatufunulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anayepinga meza pale.
Inasema
Wewe ngoja, msomaji.
naam,
Wacha nichokore kidogo. Mimi nafunuliwa na Roho Mtakatifu.
wewe
Huyu kaandikiwa kwa karatasi na mwalimu wake. Mwalimu kahepa. Anayepinga meza ile pale.
mwalimu ana Roho Mtakatifu.
Sasa.
Wewe.